Kazi Central 2027 na mada ya kati ya Mheshimiwa Senator Oburu Odinga na gavana wa Siaya James Bob Orengo. Juzi nilisema ya kwamba Orengo ako kwa payroll, mkasema kwamba nimejuaje? Sasa ni jana mlijionea kwa moja kwamba alienda kuona wadosi wake ambaye amewapeanga pesa kuzunguka na kupiga kipindi hapa Kenya. Kwa wale ambao wanaamini Uhuru Kenyatta anaweza wapewa kwa president, toka kwa ndoto kama hiyo, rudi kwa ndoto yako, ama rudi kwa common sense kama binadamu. Huyu ni Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa president, akipiga simu moja, Raila alitangazwa saa 5 asubuhi, alimshinda. So hakuna chochote ama hakuna njia yoyote ambayo Orengo anaweza kutupeleka kama jamii, kwa sababu Orengo ako kwa biashara na yeye ako kwa mboka, anachukua mshahara yake kwa Uhuru, anachukua kwa Gachagua, yeye anaendelea na kipindi yake mbele. Kwa sababu ukiniuliza maswala ya Oburu Odinga, Oburu Odinga hataki kitu yoyote hapa Kenya. Yeye ni party leader, but Orengo anataka, yeye anataka kusimama president. Unataka kusimama president na uko Mount Kenya, unataka kusimama president ya Mount Kenya ama wapi? Mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo na jamii ya Mrembe na jamii ya Wakamba na jamii ya Bugusi ya kwamba hii siasa ya Kenya, kama tutakuwa na akili timamu, tutapangwa tena another 100 years coming, kwa sababu wale viongozi wote ambao wanachepuka wanarushiwa mahindi, wakishadona mahindi wamenazwa. So jamii ya Mlima Kenya na Rift Valley wanajipanga hivyo hivyo, ndio wanafanya siasa hivyo hivyo since 1963. Yule akitaka kuamuka wanapiga sababu zao, kama ni pesa ndiye anataka, anapewa pesa, anakuwa chiza na pia kelele pande ile, wao wanapanga sababu zao, wanaingiana. Huwezi kuniambia ati William Ruto aliiba Raila Odinga na Raila alikuwa na Uhuru Kenyatta. Tena unatuambia tuliibia. Uliibia wapi? Ama kura yenu nyinyi mlichezwa? Saa hii amechukua vijana wetu wawili na mzee mmoja. Sasa umewekwa katika kwenye kikundi cha chama ama cha baba, ati hii ni yenu, hii ni yetu. Then wanasahau ya kwamba ati kuna siku moja watakuwa president. Sahau my friend. Sahau. Nimesikia rafiki yangu Dena akasema sisi Mluya na Mjaluo hatutaki. Mimi nataka muame yote muunge wa Kikuyu. Muame. But come 2027 unajua kwa umbwa na nje. Baada ya William Ruto kukula Biblia. Sasa hii mnadanganywa. Ati mmejua sasa Mjaluo hana nyota ya uongozi, Mluya ako na nyota. Waluo wenyewe wako na kingpin kama 50. Sasa wao wanataka kuongozwa na nani? Mimi Sifuna, mimi ndio Tawe, mimi ndio Weta, mimi ndio Madividi, mimi ndio Papa Tuoli. Hao ni watu gani ni wasabia? Na wote ni viongozi wao. Wote ni wao. Sasa wanataka kukua kingpin wapi? Ama wanataka kuongoza nani? Afadhali uamini hawa Wajaluo ambao wanasema wapige kura kwa sababu watapiga kura kwa kapu moja, kuliko hao ambao wanaambia kwamba sisi ni Bantu. Ndugu zangu, tutoke kwa siasa ya upumbavu. Hakuna mahali Mheshimiwa James Orengo atatupeleka. Hakuna. Hiyo ndio kweli ya mambo. Orengo amezoea maandamano, hiyo ndio culture yake na ndio tabia yake. Na kwa sababu Orengo anapenda maandamano, Orengo bado anabelieve ya kwamba ukipinga serikali utaenda kudanganya mwananchi. Hizo wametudanganya 40 years ya kwamba sisi tuko kwa serikali, ndio maana maendeleo hakuna na maendeleo iko. Hiyo ndio sasa kina Orengo wanafanya. Ya kwamba pinga serikali, wananchi watakuuliza. Raundi atasimama kwa maendeleo yake. Kama kuna cheza kwa bibi yako na kwa changa. Hapo ndio tutapata sisi. Mimi siwezi kubali. Na hii ninarudia, ninasema bila uoga. My friend, afadhali kidogo, afadhali nusu sare kuliko sare kamili. Afadhali nusu sare yenye tuko nayo kwa William Ruto kuliko sare mzima. Muda anakuambia toka kwa William Ruto kuja upinge serikali, unataka kutengeneza serikali na huko kwa serikali tena unakuja hapa Gachagua atakupea serikali. Gachagua kama Nyeri amekula ameisha, sasa yeye atakupea nini? Gachagua atakupea atupee, unaamini ati Gachagua atakupea ukuwe president? Bwana, hawa jamaa Milima Kenya ni jamaa ambao wanajipenda na wanapiga siasa ambayo inawafaidi kama jamii. Mluya anapiga siasa na mfaidi? Hakuna. Mluya anapiga siasa ya mtu mmoja. Kama ni Wetangula, ni Wetangula. Kama ninatembea, ninatembea. Kama ni Mudavadi, ni Mudavadi. Hivyo hivyo na jina yake. But jamii ya Milima Kenya wanapiganga siasa ambayo inawafaidi wao kama community. Ndio maana unaona kwamba wamebobea kwa siasa Na wako na mali na wanajitambua. Si huyu ni Gachagua ndiye ameibia mama ngine hapo na Uhuru Kenyatta. Kwa nini leo anapiga magoti kwa Uhuru? Kwa sababu amejua kwamba jinsi vitu ilivyo, wakiendelea kupigana hivyo watapoteza zaidi. Afadhali wakuwa upinzani kama wako wanazungumza lugha moja. Onyo kwa Muluya, onyo kwa Mjaluo. Wakikuyu wako kwa serikali 90%. Muda sikudanganyi. Gachagua ndiye amewekwa nje na kubweka, anataka Mjaluo na Mluya ahame ndio wajaze kamili. Wako kwa serikali. So hii ni stage ya siasa. Siasa inapangwa kulingana jinsi hali ilivyo, ya kwamba kuna wale ambao watawaambia sisi tuko kwa serikali, ndio muone kwamba serikali ni mbaya. Mimi nataka kuambia Sifuna na Babu Owino, tafuteni serikali yenu, mkishatengeneza tutakuja. But hii ya Ruto hii hatutoki na hatupingi hii. Hatuwezi kuwa chombo ya wanasiasa wachache Luo Nyanza na Western kutajirika. Sasa hivi wamebeba pesa na gunia ya Uhuru Kenyatta, wanawagawia. Anawagawia nani? Hao watu wamepewa pesa, Orengo, Babu, Sifuna wamepewa pesa na gunia Mlima Kenya. Wamegawia wafuasi wao. Ruto mbaya must go. Watu wanajenga nyumba hapo Karen, watu wanajenga nyumba hapo Kileleshwa, manyumba ambayo ukiangalia ukilia machozi inarudi kwa tumbo yako. Iwezi toka nje. Na ni pesa ya siasa ambayo wamepewa. Then ukikija hapa unaambiwa oh, one time Ruto, one time nakomboka, wewe uko wapi? Tuache puzi jamaa. Hapa Western ukienda Kakamega, huyu William Ruto Kakamega Estate ilikuwa Uhuru alifanya nini? Hakufanya chochote. Ruto anabomoa, anatengeneza. Enda Bungoma Estate ilikuwepo. Kwani Uhuru Kenyatta hakuwa president miaka 10? Alikuwa. William Ruto amebomoa, anajenga. Enda Migori County, Lichota ilikuwa sasa imebomolewa, inawekwa nani? William Ruto. Uhuru hakukuwa. Enda Kabunde Estate ilikuwa Uhuru hakuwa president, Kibaki hakukuwa, sasa inabomolewa, inatengeneza. Enda Isiolo Airport ilikuwa Uhuru, mbona Uhuru hakujenga? Sasa imebomolewa, Ruto anajenga. Then unaambiwa wewe pia hapo unakuja hapo Mluya Mjaluo ati unategea Gachagua akupee, hatujui nini ufanyike bana. Hiyo hatuwezi kubali ndugu zangu. Hii hatuwezi kubali. So nikimalizia nataka kusema hivi. Nikimalizia nataka kusema hivi. Siasa zetu kama jamii tufanye siasa ambayo inatufaidi kama sisi. Tuwache siasa ndogo ndogo ambayo mtu anataka kudanganya. Wewe Mjaluo, wewe Mluya, hakuna serikali mzuri ambayo itakuja hii Kenya hii. Hiyo mbaya Mluya kaa ndani. Hii mbaya ya Ruto Mjaluo kaa ndani. Mtu ambaye anataka serikali mzuri waende nje. Hao jamaa walitangaza Raila Odinga. Ati unaambia sasa unataka kuwekwa president. Kama Raila ndiye amedanganywa, Raila wako na Uhuru, the sitting president. One call Raila anatangazwa saa 5 president. Ni nini hao wanataka kudanganya saa hii? Saa ya siasa ya jamii, we will protect our interests. We as community Western region. Hatutawahi kudanganya kwa blackmail. Wale wanataka kublackmail, blackmailiwa. Kalonzo ni Musyoka kwa sekunde 30. Kalonzo Musyoka. Ndio mjue kwamba Wakikuyu ni watu smart. Si wajinga, smart. Very smart people. 207 wakati ile umana wakatafuta Kalonzo kwa sababu walijua kwamba ni rahisi kumdanganya. Wakaambia kaa hapa naibu ama vice president. Baada ya Kibaki kutoka, wakarudi kwa drawing board, wakapanga ya kwamba itakuwaje tuache serikali iende. Wakaona kwa sababu Kalonzo ni rahisi kumdanganya, akaambia Kalonzo, tafuta president, sisi hatuna president, sisi tunaenda nyumbani. Uhuru akaletwa from nowhere to president. So Kalonzo, wakati wako imeisha Kenya, ende ulee wajukuu wako. Hakuna mahali unasimama nini? Nafasi yako ulipewa Uhuru Kenyatta 2013, 2017, ende ulee wajukuu. Saa hii mahali imefika, Kalonzo, siasa yako ende ulee ule wajukuu. Wakikuyu hawezi kuwapea kura. Wakikuyu wanapea mtu ambaye anajiamini anaweza alete uongozi. But kama wewe ni kimalamala kama Kalonzo, mtu kama ati nani? Huyu mtu wa gazeti unaitwa nani? Matiang'i. Sasa Wakikuyu hawamuka asubuhi, wapige Matiang'i kura.
Hakuna.
Mnaota nyinyi bwana, mjue Wakikuyu bwana. Hawa watu wa smart my friend.